Maisha na uongozi wa marehemu Rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Tumepata msiba mkubwa sana, msiba mkubwa wa taifa letu, lakini msiba mkubwa kwa Afrika na nchi nyingine duniani. Marehemu mzee wetu Mzee Mkapa ni kiongozi wetu sisi, wengine ametulea. Mimi kama mjuavyo, aliniteua kwa makamu rais, nikafanya naye kazi karibuni miaka 4.5, namfahamu vizuri sana, amenifunza mengi, kaitumikia nchi yetu kwa heshima na nidhamu kubwa, amefikisha Tanzania pahali pazuri sana, kasimamia misingi ya uchumi wa nchi yetu, kasimamia amani ya nchi yetu na maendeleo yake. Tumeondokewa sote, tumeondokewa, tumepata msiba. Ni msiba wetu sote, ni msiba wa Tanzania wote na kila anapenda maendeleo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kubwa kwangu mimi ni kumwombea tu Mzee Mkapa kwa Mungu wakati wote, ili apumzike salama. Tuiombee vile vile familia yake iwe na subira kipindi hiki cha maombolezo. Na sisi sote kila mmoja wetu amwombee kwa namna yake ili Mwenyezi Mungu amweke pale pema.
Unaweza kuambia nini viongozi ambao wapo sasa? Umemzungumzia yeye, lakini umezungumza wewe alipokuteua kuwa makamu wa rais. Pengine sasa kwa viongozi ambao wanaishi sasa ni wafuate misingi gani angalau kupita katika hatua zake zile?
Viongozi waliopo madarakani leo, vijana wanapaswa wajifunze kwa marehemu Mzee Mkapa, wajifunze uongozi kwake, wajifunze namna ya mtu anavyoishi na watu. Yeye kaishi vizuri sana na watu, watu wa mijini, watu wa vijijini, hakubagua watu hata siku moja. Kwa wale viongozi wa leo basi tujifunze kwa marehemu Mzee Mkapa. Na imesadifu vizuri, kaandika kitabu chake, kaandika kitabu kizuri sana kile.
Mheshimiwa Rais, uliwahi kuwa makamu wa rais kipindi cha marehemu. Mambo gani ambayo unakumbuka kipindi chake?
Basi. Nakumbuka mengi sana. Nimekuwa msaidizi wake kwa muda wa miaka 4.5. Sasa miaka yote hiyo kuyakumbuka si rahisi, mengi sana. Kubwa nalojua mimi kwamba amesaidia sana kuibadilisha nchi hii. Amefanya mabadiliko kiuchumi, ameanzisha swala zima la utawala bora. Si nchi nyingi za Afrika zina utawala bora. Yeye kaanzisha wizara ya mwanzo ya utawala bora hapa Afrika. Na amesimamia kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Amebadilisha uchumi wa nchi hii, kaingia madarakani, hata makusanyo ya serikali kwa mwezi yalikuwa madogo sana, wastani wa bilioni 1 na karibuni milioni 700. Katoka katika madaraka mimi na yeye 2005 mpaka bilioni karibu ni 3 na zaidi. Kwa hivyo amebadilisha nchi hii, kasimamia mwenendo mzima wa uchumi wa nchi yetu, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na kwa sababu alipata nafasi ya kutumikia wizara kama 4 au 3 maishani kwake, zote hizo zimempa uwezo mkubwa wa kutumikia Watanzania. Kwa mengi, mengi sana nayakumbuka. Ni muhali kusema kwa muda mfupi nini nakumbuka nini sikumbuki nini, lakini mengi sana.
Katika kitabu chake amekutaja kwamba Dr.
Naam.
Shein amemsaidia sana katika kuongoza nchi hii wakati yupo madarakani. Rais Mkapa alikuwa anatajwa ni mtu mwenye msimamo mikali. Uliwezaje kuishi na kufanya naye kazi katika uongozi wake?
Mimi kwangu ilikuwa rahisi sana kufanya naye kazi na kuishi naye. Kwanza kwa sababu ni kiongozi wangu, pili kwa umri ni mkubwa wangu, tatu ni kwa kiongozi wangu wa chama. Kwa nilifanya kazi kwa kumheshimu sana. Ukifanya kazi na kiongozi wako na kumheshimu, ukijua huyu ndio kiongozi wako, basi hupati tatizo. Nimeishi naye vizuri. Nimeishi naye vizuri na akaniacha nifanye kazi zangu. Aliniamini wakati wote. Yenyewe mtakumbuka mwaka 2003, aliondoka kwa muda kwenye matibabuni, mimi nikabaki nyumbani. Kwa mafunzo yake alionipa na kumuona mfanya kazi, niliweza kufanya kazi wakati ule, wakati yeye hayupo, kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hivyo namkumbuka kwa mengi sana, kwa mengi sana. Ni mtu ambaye ukifanya naye kazi unaona raha kufanya naye kazi, maana anakuachia ufanye kazi yako, hakuingilii, anakuelekeza na anakushauri, na yeye anashaurika. Ukimpa ushauri hakatai, anaupima, anakubaliana na wewe ushauri wako.
Ni mtu wa mfano wake kabisa.
Shukrani. Pole sana.
Na mimi nakushukuru sana, tupoe sote, tupoe sote. Ni rais wa
Zanzibar.
Na mtazamaji, huyo ni Rais wa Zanzibar Dr. Shein aliyekuwa akiongea mawili machache kuhusiana na alivyoguswa na namna ambavyo utendaji wa Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ulivyokuwa. Amezungumza mambo mengi na amewahi kufanya naye kazi katika vipindi tofauti kwa miaka mingi sana. Mtazamaji, kama unavyoendelea kutazama, viongozi mbalimbali ikiwemo wa majeshi pia wanafika hapa kwa ajili ya kuweka saini na